Huu mtindo ulioibuka ni mtindo ambao ulijengwa na hawa hawa viongozi wetu wastaafu. Waliweza kutengeneza kusababisha kuibuka makundi kipindi cha nyuma, ambayo hayo makundi yaliweza kuanza kushambuliana kwa sababu waliamini kwamba fulani ataingia pale atalinda maslahi ya kwao. Kukaibuka namna hiyo. Lakini pia tukija katika kutekeleza sera ya uhuru wa kujieleza, tunaona wana haki ya kujieleza, japo msimamo wa chama utarudi kwa msimamo wa chama, kwa sababu chama kinaendeshwa na kanuni, taratibu na mwongozo wake ni katiba kuu ya chama. Kwa hiyo hayo mengine yanaendelea, watarudi ndani ya chama, yataweza kukaa sawa kwa kufuata taratibu. Lakini huku nje lazima tueleze. Haiwezekani watu wanambeza Mheshimiwa Rais tukafumbia macho. Haiwezekani watu wakabeza jitihada zinazofanywa tukafumbia macho, haiwezekani. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walikuwa wana lengo la kufikisha ujumbe, lakini ni wrong approach. Humu target ilikuwa Musiba, lakini content imekuja kumtarget mkuu wa nchi. Iko hivi. Na kama anasema kama Musiba anayoeleza ni ya uongo, kama Musiba anayoeleza ni ya uongo, basi waweze kuthibitisha. Kwa mfano, nakupa mfano. Wakati Mheshimiwa Camillus Bernard Membe alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, Camillus aliweza kuishawishi serikali ikaingia kuchukua mkopo serikali ya Libya zaidi ya bilioni 40 kwa kwenda kujenga kiwanda cha saruji huko kusini. Lakini leo hii hakuna kiwanda cha saruji na hizo bilioni 40 hazijulikani ziko wapi. Serikali ya Libya ilishaiandikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barua ya kuanza kudai pesa irudishwe, ile ya mkopo irudishwe kule. Sasa ni nani anayelipa ile pesa? Kodi za Watanzania zirudi kulipa pesa ambazo hazijulikani zimeenda wapi? Na zingekuwa kweli hazijatoka, iweje serikali iandike barua kuja kudai pesa yake? Hao ni mchwa waliokuwa wanatumia kivuli cha kuweza kuitafuna nchi yetu kwa maslahi yao binafsi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, vijana, cha kwanza tujitume kufanya kazi. Cha kwanza ni kufanya kazi. Hakuna shortcut katika maisha, ni kufanya kazi, kujituma kweli kweli, tutaweza kufanikiwa. Na jambo jingine, ukiamua katika maisha kuwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa. Ukiamua kufanya kazi, usichanganye na siasa. Fanya kazi ambayo inakuhusu. Na jambo jingine, rai yangu, kuna baadhi ya mambo tusisubiri mpaka labda waandishi wa habari wamtafute fulani aje kuzungumza. Mengine tuyapime kwa vichwa vyetu na akili zetu, kwa kuona kipi kinaendelea na kuyapuuza yale yasiyo kwa msingi. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wa Tanzania na vijana wa mkoa ninakotoka nyumbani Sumbawanga, Rukwa, naomba vijana tujitume kufanya kazi. Tumefika hapa leo hii, tumekuwa watu wa kutumika katika taifa hili kipindi cha nyuma ni kwa sababu moja. Watu ni wavivu wa kufikiri kwamba kwenda kufanya kazi uli ujipatie kipato halali. Unaona tu shortcut ukauze maneno ili fulani akuone akupe chochote. Hicho kimetuangamiza sana. Hata maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Tujitume kufanya kazi. Ninyi wenyewe waandishi wa habari katika tasnia yenu hii, kuna vitu vingi sana vya kuwafanya mkafikia ndoto zenu za maisha. Jitumeni katika kazi na mtaona matunda yake. Kama Rais Magufuli anachokiamua kukifanya na anakisimamia, ndio leo hii tunaona matunda yake. Tunaona reli inajengwa, mradi wa umeme unakuja, ndege zinaruka. Sio kwamba unasimuliwa kwamba zipo zinaruka na watu tunapanda tunaona. Huduma za kiafya, zahanati, hospitali, shule zinajengwa. Sasa hivi angalia katika jiji la Dodoma na majiji mengine hata Dar es Salaam, barabara za ndani zinajengwa kwa viwango vya lami. Tena lami yenyewe inayojengwa ni ya kiwango cha hali ya juu, tofauti na kipindi kile kwamba mtu anajenga barabara kwa kutegemea ile tunasema 10%. Ndio maana kuna barabara fulani Dar es Salaam mfano, kila mwaka barabara inafanywa repairing, kila mwaka barabara inafanywa repairing. Lakini leo hii kaangalie eneo lile la Temeke lile. Eneo la Temeke, kaangalie barabara iliyojengwa kwa safari hii. Ni barabara ambayo ni imara, ni ya kudumu kwa miaka mingi. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuangalie uhalisia. Serikali hii ni serikali ambayo inajali maslahi ya Watanzania.